Imekuwa wiki ya wazee wa kila aina kujumuika pamoja.
Hivyo ndio sisi tunataka Kenya ikue, Kenya moja ambayo watu wanapendana.
Kumbe penzi halilazimishwi.
Hata ingawa hivyo, kuna mengine ambayo mimi sitaki,
Sasa mjadala wa katiba ushakomeshwa na kura ya ndio. Yawashieni nini?
Katiba imesema uavya mimba ni marufuku. Abortion is not permitted kwa kimombo. Hiyo ni kweli. Hata Nyayo unaweza kusoma hiyo, iko namna hiyo.
lakini katiba hii inaruhusu hata wengine barabara zingine.
Please, afadhali nakuomba tu.
Na kama kulikuwa na haja yoyote ya kutuliza wazee wengine huko Libya, labda tu kuwaambia wasijienjoy sana.
Long live Gaddafi! Long live King of Kings of Africa! Long live Africa!
Haya, hamna habari. Sasa Kamlesh Pattni ni mwenyekiti wa kitaifa wa baraza la wazee wa kitamaduni.
Your Majesty, by the grace of Allah,
صاحب الجلالة، بفضل الله
I was elected as the national chairman of the House of Traditional Elders in Kenya,
تم بفضل الله انتخابي لهذا المنصب في Kenya.
which has over 47 tribes.
4, 5, amebarikiwa.
Kisha mkishafanya hivyo, huyu Rais Muammar Gaddafi kuwa mfalme wa Afrika. Yafuatayo ni yepi?
Sasa huyu ambaye ndiye mfalme ndio anaonekana ni mtu anaweza katika Afrika anaweza kuongoza Bwana Gaddafi. Kusema wazi, nitahakikisha hii mambo imefika mpaka grassroots, kwa kina mama, kwa vijana na wazee.
Ama kweli vikao vya wazee havikosi kakara. Isabella Kituri, KTN Leo, makala ya KukuruKakara za kisiasa.